Majina.
Together with the names.
Ukombozi wa nyota
The deliverance of the star Together with the names.
pamoja na majina. Kuna namna shetani ameyafunga maisha yako.
That the means the devil blocked your life.
Kuna namna shetani amelifunga nyota yako.
That the means the devil have closed your light.
Kuna namna shetani amefunga jina lako.
Have closed your name.
Hiyo ndo kitu ambacho tunatakiwa tukishughulikie siku ya leo.
And that thing we are going to deal with it today.
Bwana akarejesha ile nyota ya mafanikio.
And the Lord to restore the star of prosperity.
Bwana akarejesha kile kibali cha kufanikiwa,
The Lord to restore that favor of prosperity.
neema ya kuinuka zaidi.
The grace of success again.
Hivi unajua ni kwa nini Yesu alipozaliwa watu walijua kwamba amezaliwa?
When Jesus was born, people knew that Jesus is born.
Ni kwa sababu nyota yake iling'aa,
It's because his star was very shining.
iling'aa.
His star was very shining.
Na hii ndio ilikuwa utambulisho wa Yesu kuzaliwa.
And this is the identity of Jesus to be born.
Yoyote aliyezaliwa alikuwa na nyota.
For whosoever is born was given a star.
Nyota ni utambulisho wa mtu yoyote.
And the star is the identity of any person.
My God. Nyota imebeba hatima ya maisha ya mtu yoyote.
The star carried the destiny of the life of anyone.
Nyota ni hatima, bali jina ni utambulisho.
The star is the destiny, but the name is the identity.
So Yesu alipozaliwa ilionekana nyota iliyokuwa imebeba hatima, lakini alipopewa jina lilikuwa limebeba utambulisho.
Jesus, when he was born, he was star which carried the destiny. But when he given a name, the name carried the identity.
Kabla hajazaliwa watu walijua ya kwamba atazaliwa mtoto mwanamume
Before he's born, people knew that someone, a man with the kingdom power upon his shoulders, and his name was called Jesus, the Son of God.
na uweza wa kifalme mabegani mwake, naye ataitwa Yesu, yani mwana wa Mungu. Manabii walijua kabla Yesu hajazaliwa,
The prophet knew before Jesus was born.
na utambulisho wa Yesu ulikuwa ni jina lake Yesu Kristo.
And his identity was the name of Jesus.
Ndio maana inapotamkwa hili jina mahali popote pale, kwa sababu linajulikana mwilini na rohoni, unakuta watu wanafunguliwa, viwete wanakwenda, viziwi wanasikia, wenye ukoma wanatakaswa, wenye kansa zinapona, wenye ukimwi wanaponywa.
That's why this name was spoken every place where, because it is known in the spirit and the body. Some people are being getting The one who can't walk will walk. The blind will hear. The one who is leprous will be healed again. The one with cancer will be healed again. The one with AIDS will be healed again.
Ni kwa sababu ya nini?
Because of what?
Hili jina limebeba utambulisho wa viwango visivyokuwa vya kawaida.
This name have got the identity of the next dimension.
Ukizungumzia Yesu Kristo, unazungumzia mbingu zina enzi.
When you speak of Jesus,